Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo ni kwa mara nyingine tena na kuletea anuani ya kipindi kinachoitwa Tihabul Mathana, yani maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Tihabul Mathana, maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Kibofu cha haja ndogo ni kitu muhimu sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Kibofu cha haja ndogo kinapokosa utendaji wake mzuri, ndipo hata pia hutokelezea baadhi ya watu kutobolewa tumbo lao na kuingizwa mrija mpaka kwenye kibofu cha haja ndogo, na mtu yule akaanza kuwa anajisaidia kwa kutumia mrija. Sasa ikishafikia hali hiyo, ni tatizo au ni shida imeshakuwa ni kubwa sana katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mimi leo nitakuelezea Tihabul Mathana, yani maumivu makali ya kibofu cha mkojo ambacho yanaweza kuleta athari mbaya katika afya na mwili wa mwanadamu. Tunasema hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo pindi inapotokea matatizo katika moja ya viungo viambatanishi na kibofu cha haja ndogo. Hivyo kupelekea kutokea maumivu makali ya kibofu cha haja ndogo. Yaani kuna viungo ambavyo vipo jirani na kibofu cha haja ndogo. Sasa vile viungo kama vitakuwa na matatizo, basi yale matatizo hayatoishia katika vile viungo vilivyopo jirani na kibofu cha haja ndogo, bali matatizo yale yataweza kuja kuleta athari katika kibofu cha haja ndogo. Ndivyo kusudio la mwandishi mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal, ambaye na mimi nimeweza kumnukuu. Embu rejea katika kitabu kinachoitwa Tibbi Shaabi, utaweza kuona namna gani alivyotiririka. Lakini pia rejea katika kitabu cha mwanachuoni katika mijaladi yake minne, mwanachuoni huyu anaitwa Ibn Sina. Kitabu hicho mijaladi hiyo inaitwa Al-Qanunu fi Tibbi. Utaona namna gani mwanachuoni huyu alivyotiririka. Kwa hiyo hutokea maumivu ya kibofu cha haja cha mkojo kwa hali nyingi sana ambazo hupelekea kibofu cha haja ndogo kuwa na matatizo, kama kukiwa na maambukizi yatokanayo na bakteria. Hivyo maambukizi hayo huenda moja kwa moja kuharibu mfumo mzima wa kibofu cha haja ndogo. Lakini pia wakati mwingine hutokea maambukizi ya bakteria na kupata maumivu kwa sababu ya bakteria wenyewe tu. Hivyo mara nyingine huleta tatizo la kitiba panapotokea shida katika kibofu cha haja ndogo, kama maambukizi ya bakteria yatafika katika figo mbili ambazo zilizopo juu ya kibofu cha haja ndogo. Mfano, bakteria wa UTI. Bakteria wa UTI huanzia kutokea pale walipoingilia kwenye mlango wa sehemu za siri, kisha kuja katika ureta yake, kisha wanapokuja wanapanda mpaka katika kibofu cha haja ndogo. Wakikaa pale wanaweza kuleta athari katika kibofu cha haja ndogo, lakini athari kubwa itapatikana katika kibofu cha haja ndogo pindi wale watakapopanda katika ile mirija miwili ya figo mbili kwenda mpaka katika kibofu cha katika figo mbili. Hapo sasa kuna matatizo makubwa sana yanaweza yakatokelezea katika mwili wa mwanadamu. Na ndio maana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na mimi nikakuandalia hii dawa inaitwa Mathana. Naambie Shekh Hamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa ya Mathana, nitakufikishia huko ulipo. Nitakufikishia huko ulipo na nitakupa, utaenda kuitumia na itakuondoshea matatizo yako yote yanayokusumbua ya mfumo mzima wa kibofu cha haja ndogo. Sasa badala hata ya kwenda kutobolewa na kuwekwa mrija, waweza kujipatia dawa yako hii na ukasalimika na tatizo la kutobolewa na kuwekwa mrija na kuanza kujisaidia kwa kupitia mrija.
Kwa hiyo tunasema wakati mwingine maumivu ya kibofu cha haja ndogo hutokea baada ya mtu kusikia kuwa mtumiaji mkubwa wa madawa makali kama na kwa tiba za mionzi. Mtu ambaye anatumia madawa makali kwa kutibia maradhi mengine mengine katika mwili wa mwanadamu, kama madawa ya ukimwi yale ni madawa makali, kama madawa ya maradhu salli, maradhu darani ile nini ile TB, ni madawa makali na mengineo kama hayo, au tiba ya mionzi ni moja ya sababu inaweza ikapelekea kupata kibofu cha haja ndogo kupata shida. Na wakati mwingine hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa mambo ambayo ni ya kawaida tu, kama vile ukosefu wa usafi wa mtu mwenyewe NK. Yani baadhi ya usafi wako wewe mwenyewe mwanadamu inaweza ikawa ni sababu mojawapo ikakupelekea kupata tatizo la kibofu cha haja ndogo. Kwa wakati mwingine mambo mengine yanatakiwa si wenyewe tujifanyie usafi vile vile katika maisha yetu. Na wakati mwingine hutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa kutokea mambo mengi ya udhaifu wa mwili wa mwanadamu. Automatically mwili wa mwanadamu ukishapata tu udhaifu fulani, basi ule udhaifu ukawa ni moja ya sababu ya kupelekea tatizo la kibofu cha haja ndogo. Sasa yote kwa yote haya tunasema Nyumba ya Tiba na Dua, chini yangu mimi Shekh Khamis Suleimani nimekuandalia dawa hii inaitwa Mathana. Wewe niambie tu popote pale ulipo, Dar es Salaam hapa au upo mikoa mingine yote, au upo nchi za jirani na hapa kwetu Tanzania, au upo nchi za Afrika au bara Ulaya, Amerika, Asia, basi tutaweza kufikishia dawa hii na ikakusaidia katika tatizo la kibofu cha haja ndogo katika hali za namna hiyo kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Hii dawa ipo maalum kwa ajili yako na tupo tayari sasa kukusaidia kwa sababu package yake imeshakuwa tayari insha Allah. Lakini pia ndugu zanguni, sababu za maumivu ya kibofu cha mkojo ni zipi? Sababu zinazopelekea kibofu cha mkojo kiwe na tatizo hilo? Tunasema kibofu cha haja ndogo kimeshikamana na figo, yani figo mbili na mirija miwili ya figo. Yani ile mirija miwili ya figo iliyokuja moja kwa moja mpaka kwenye kibofu cha mkojo ikashikamana na kibofu cha mkojo, wakati kule ilikotokea imetokea kwenye figo mbili. Ndio maana tunasema kibofu cha haja ndogo kimeshikamana na nini? Na figo, kwa sababu kuna mawasiliano baina ya figo na nini? Na kibofu cha haja ndogo hadi kwenye kibofu cha mkojo, sambamba na ihelili, yaani mrija wa mkojo katika kiungo cha siri. Kama yani zile figo mbili zile zina zile yale mabomba yake, ile mirija yake inashuka mpaka kwenye figo mbili, kwenye kibofu cha mkojo. Kisha pale kwenye kibofu cha mkojo kuna mawasiliano ya kitu kinachoitwa ihilili. Ihilili kwa maana wanaita ureta, yani ile njia ya kutokea nini? Haja ndogo au mrija wa haja ndogo katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo tunasema viungo vyote hivyo hufanya kazi kwa mashirikiano hadi kutoka mkojo nje ya mwili wa mwanadamu. Kwa maana kuanzia figo, mirija ya figo, kibofu cha mkojo na ureta au ihilili, vyote vinafanya kwa mashirikiano na kutenda kazi kwa pamoja mpaka kufikia mwanadamu anaenda kupata haja ndogo. Sasa figo mbili ni viungo vyenye jimbile linaloshabihiana na maharage, au figo mbili ni viungo vyenye jimbile linaloshabihiana na maharage, majimbile lake, ambao figo mbili zinapatikana sehemu ya juu kwa nyuma ya tumbo lako, hupokea baadhi ya taka ya mabaki ya damu na kusafisha taka zote zilizopo katika mwili wa mwanadamu. Haja ndogo huhama kutoka katika figo, tunasema huhama kutoka katika figo, yani ile haja ndogo, kwa maana ili kibofu cha mkojo cha haja ndogo kipate ile haja ndogo yenyewe, kwanza ni lazima ipitie katika figo. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba haja ndogo huhama kutoka katika figo na kushuka kwa kupitia mirija ya figo hadi katika kibofu cha haja ndogo katika hali ya namna hiyo. Na hapo kibofu kitahifadhi hiyo haja ndogo mpaka utakapohisi unahitaji kujisaidia, ndipo mkojo utatoka kwa kupitia ihilili au yureta. Sasa basi, maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa sababu ya bakteria. Yaani kibofu cha haja ndogo kinaweza ikawa na maumivu, lakini maumivu yake ni ya bakteria. Nayo hiyo inakuwaje? Inakuwa hivi. Mara nyingi hutokea maambukizi katika mfumo wa haja ndogo wakati mfumo huo umeingiliwa na bakteria kutoka nje ya mwili na kupitia katika njia ya haja ndogo katika ihilili, kwa maana ile yureta, na kuanza kuzaana wale bakteria wenyewe. Tafiti nyingi za tatizo hili la kibofu cha haja ndogo zimethibitisha kuwa sababu kubwa kabisa ya maumivu ya kibofu cha mkojo ni aina ya bakteria wanaotambulika kwa jina la al-Escherichia al-Quluniya, ambao ndio wanatambulika katika hali za namna hiyo. Lakini pia aina nyingine za bakteria nazo husababisha maambukizi. Mara nyingi sana hutokea maambukizi ya bakteria kwa wanawake kwa sababu ya kushirikiana kushiriki tendo la ndoa. Hivyo pia husababisha kuambukiza wanawake wenzao ambao hawajashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Inawezekana kutokea maambukizi ya mfumo wa haja ndogo kwa sababu ya kupatikana bakteria ambao watakaoshambulia kibofu cha haja ndogo kwa kutokea katika viungo vya siri vya wanawake. Sasa katika hali ya namna hiyo tunasema hawa bakteria al-Escherichia al-Qulunia ni kama wale ambao watu wanapenda kuendeana kinyume cha maumbile. Wale wanaopenda kuendeana kinyume cha maumbile, mwanamume kamuingilia binadamu mwenzake kinyume cha maumbile, kisha baada ya kutoka huko kaisha uchukua wale bakteria, na wale bakteria walivyochukua tayari yeye mwenyewe akaenda kumwathiri moja kwa moja kwenye kibofu cha haja ndogo. Na hata hivyo wale bakteria wanaweza kahama kutoka kwa mwanamume tena kuingia kwa mwanamke. Yule mwanamume atakapoenda kukutana na mwanamke, manake wale bakteria tena kumwambukiza kwake. Na ndio hao bakteria ambao kwa lugha nyepesi pia wanaitwa bakteria wa PID. Kwa wanaweza kushambulia kizazi cha mama, lakini pia nyuma ya hapo wataenda kushambulia kibofu cha haja ndogo kwa mwanamke. Sasa yote kwa yote haya matatizo yamekuwa ni mengi na madhara yamekuwa ni mengi. Jitahidini sana kuipata dawa yetu hii inaitwa Mathana. Hii dawa tutaweza kufikishia popote pale ulipo. Kama upo hapa Dar es Salaam tutakufikishia, na kama upo nchi za nje pia tunaweza kuagizia katika hali za namna hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia kuna kitu kingine tunaweza kuelezea kwamba ni maumivu ya kibofu cha haja ndogo bila ya maambukizi, kwamba kibofu cha haja ndogo kinaweza ikawa kina maumivu, lakini maumivu yale yasiwe kwa sababu ya maambukizi. Kivipi? Wataalamu wameeleza katika hali hizi zifuatazo. Nasema imetambulika kwa kiwango kikubwa cha wataalamu kuwa maambukizi ya bakteria ndiyo sababu kubwa ya kutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo, bali kuna zipo idadi ya mambo mengine mengi ambayo yanaweza kusababisha maumivu ya kibofu cha haja ndogo bila kuwa na maambukizi yoyote. Kwa mfano, tihabul mathana al-khilaliya, kitaalamu wanaita hivyo. Hii aina ni aina ya maumivu ya kibofu cha mkojo inaitwa tihabu al-mathana al-khilaliya. Nayo inakuwaje? Inakuwa hivi: haijatambulika kwa haraka aina hii ya maumivu ya muda mrefu ya kibofu cha haja ndogo ambayo hulazimisha kutokea maumivu makali ya kibofu cha mkojo, na mara nyingi aina hii ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo hutokea Anasema hutokea kwa kina mama, na mara nyingi aina hii ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo ni aina ngumu sana katika hali ya kutibia matibabu, ila kwa kutumia dawa za mimea katika hali za namna hiyo ni rahisi mno. Lakini pia aina nyingine ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo bila kuwa na maambukizi, lakini ukapata matatizo ya kibofu cha mkojo. Kitaalamu inaitwa tihabu almathana almurtabatati bil adwiya, yani maumivu ya kibofu cha mkojo yaliyoambatana kwa sababu ya madawa. Inawezekana baadhi ya madawa aliyoyatumia mgonjwa kwa sababu ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo kwa muda mrefu, na aina hii hulazimisha kutokea maumivu katika kibofu cha haja ndogo. Na mara nyingi aina hii ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo hutokea au huwatokea akina mama kutokana na matumizi ya madawa makali wanayoyatumia akina mama. Kwa mfano, matumizi ya dawa ya saratani au tiba ya mionzi ya kemikali pia inaweza ikapelekea matatizo ya kibofu cha haja ndogo kwa akina mama. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, aina hii pia tunaweza kwenda kuitibia kwa dawa yetu hii inaitwa Almathana. Kwa hiyo niambie tu ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, kama unasumbuliwa na kibofu cha haja ndogo, niambie nataka Mathana, basi mimi nitakupa dawa hiyo inaitwa Mathana, itakufikishia huko kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ama aina nyingine ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo pasina kuwa ya kuambatana na maumivu ya bakteria ambayo yenyewe inaitwa tihabu elmathana natij anil ashiai, yani kitaalamu inaitwa kwa jina hilo, kwa maana kwa Kiswahili tunaweza kusema ni maumivu ya kibofu cha haja ndogo ambayo yaliyozalika kutokana na mionzi ya moto, kwa maana mionzi ya umeme. Tunasema inawezekana matumizi ya mionzi chini ya kitovu kuleta mabadiliko ya maumivu katika tishu nyembamba ya kibofu cha haja ndogo hadi kusababisha maumivu ya kibofu cha mkojo. Yani mfano kwa wale ambao wanatumia zile ultrasound, anapiga ultrasound, anazungushwa kwa lengo zuri tu la kuangalia kilichopo ndani, nini kinachosumbua, labda kuna vimbe na kadhalika. Ile pia ni mionzi, au zile x-ray katika hali za namna hiyo. Lakini sasa ndani mwake pale, kwa sababu ni mionzi, ndio mwanachuoni anaeleza hivi katika kitabu chake. Napenda urejee katika mwanachuoni huyu Ibn Sina, mtafiti wa tiba hizi za Sunna, anaeleza katika kitabu chake kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibi. Anasema mionzi hiyo inaweza kusababisha matatizo katika kibofu cha haja ndogo, tena hasa ile mionzi inayopigwa chini ya kitovu katika hali za namna hiyo. Lakini aina nyingine ya maumivu ya kibofu cha haja ndogo yanaweza yakatokea nje ya maumivu ya yale yanayosababishwa na bakteria, ambayo kitaalamu sisi huku tunaita itihabul mathana natij anil ajsami algharibiyya. Tunasema inawezekana kuzidisha matumizi ya vidonge. Inaweza kuzidisha matumizi ya vidonge vya kuzuia uzazi kuleta tatizo la maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Yani kuna wale ambao wanatumia madawa mengi sana ya kuzuia labda uzazi, kuzuia uzazi hasa akina mama, kwamba nisipate ujauzito, nisipate ujauzito. Sawa, ni kweli unafanya hivyo kwa lengo zuri, lakini pia inaweza kuletea tatizo lingine, Na hasa kama mtu atatumia vidonge hivyo kwa muda mrefu sana, yani yeye akawa anatumia miaka 10, anatumia tu eti kwamba anazuilia asipate ujauzito. Miaka 10 unatumia tu vidonge, miaka 20 unatumia tu vidonge usipate ujauzito. Kwa nini ujitese? Kwa nini tu hilo jambo usiliache? Katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo utumiaji wa madawa haya yanaweza kapelekea tatizo la maumivu ya kibofu cha mkojo au ihtilafu au utendaji kazi wa kibofu cha haja ndogo au maradhi ya kibofu cha haja ndogo. Sasa suluhisho, baba yangu, mama yangu, naambie Shekh Khamis Suleiman, na mimi nataka hiyo dawa inaitwa Mathana. Mimi nitakufikishia huko ulipo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo vidonge hivyo ambao wanakuwa wanavitumia kwa muda mrefu kutazalisha bakteria.
Kutazalisha bakteria watakaodhuru tishu nyembamba ya kibofu cha mkojo hadi kuzalisha hali hizi za maumivu ya kibofu cha haja ndogo. Lakini cha mwisho kabisa kumalizia hapa ni ile dalili nyingine ni yale maumivu ya kibofu cha haja ndogo, maumivu ya kibofu cha haja ndogo ambayo yapo nje ya tatizo la kuambukizwa kwa bakteria. Tunasema ni tihabu almathana almurtabatati bihalati almardiya ukhra, ni yale matatizo ya kibofu cha haja ndogo yaliyoambatana na maradhi mengine katika mwili wa mwanadamu. Anasema inawezekana kutokea maumivu ya kibofu cha haja ndogo au kibofu cha haja ndogo kupoteza uwezo wake wa utendaji wake kutokana na viambata vya kimaradhi mengineyo ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa mfano wa maradhi haya yafuatayo. Kama mtu akiwa anaugua maradhi ya sukari, mtu mwenye sukari anaweza ana asilimia nyingi sana za kupatwa na tatizo la nini? La kibofu cha haja ndogo. Au mawe katika figo. Mtu ambaye mwenye mawe katika figo yupo hatarini kupatwa na tatizo la kibofu cha haja ndogo. Au kuvimba kwa tezi dume. Mtu aliyevimba tezi dume ana tatizo la kibofu cha haja ndogo. Au kitu kingine tunaita hablun nakhai, pia hiyo inaweza ikampelekea kupatwa na tatizo la kibofu cha haja ndogo. Kwa hiyo yote kwa yote, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tunakutakeni ya kwamba mjipatie dawa yetu hii ya Mathana ambayo inaweza kwenda kuondoshea matatizo na maradhi yote yanayokusumbua katika mwili wako. Niambie popote pale ulipo, upo Amerika, upo Ulaya, upo bara Asia, upo hapa hapa Tanzania, upo Afrika, tutakufikishia popote pale ulipo. Dawa yetu Mathana ni dawa bora sana kwa kutibia tatizo la kibofu cha haja ndogo. Haja ndogo ambayo inatoka kwa ugumu, haja ndogo ambayo inatoka kwa maumivu, haja ndogo ambayo imejaa mawe, haja ndogo ambayo imefikia sasa pahala inatakiwa utobolewe kibofu chako cha haja ndogo ili uweze kupata haja ndogo kwa kutumia mrija. Basi usihangaike kote huko, jitahidi uipate dawa yetu hii. Niambie Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya Mathana, nitakufikishia huko ulipo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikutakieni kila la kheri na fanaka tele kwa kuwageni kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.